Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Stonebwoy akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Nyimbo inaitwa Black Madonna. So kabla sijaendelea nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa nimeupload video mpya. So bila kupoteza muda twende moja kwa moja kwenye beat. Kwa jinsi nilivyoisikiliza nimegundua tempo yake inacheza kwenye 104, 103 mpaka 105, lakini kwa mimi nitatumia 104 kwa sababu nimeona ndio tempo ambayo ipo karibu zaidi. Kitu cha kwanza kupiga, nitaanza kupiga gitaa. Nimetumia gitaa ya kwenye Nexus, ina sound kama hivi. Ni kama pluck guitar fulani hivi. Kwa hiyo nitakuja hapa moja kwa moja nita click piano roll, baadaye nitaanza kupiga kuanzia kwenye key G. So hii ndio gitaa niliyoanza nayo. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga gitaa nyingine ili kufill hizi gap za hapa katikati hapa. Nitakuja kwenye plugin nyingine ambayo ni Ample Guitar. Baadaye nitakuja nitaanza kupiga noti yangu ya kwanza ni hapa. So hiyo ndio gitaa yangu nyingine. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga chord. So kwenye chord nitakuja kupiga G minor. Nitaanza na noti yangu ya kwanza kabisa ambayo ndio G, hii hapa. Baadaye nitakuja kupiga F na baadaye nitakuja kupiga C. Kwa hiyo hiyo hapo ndio kodi yangu. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitaanza kuzijazilizia hizi. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza, noti yangu nyingine itakuja hapa kwenye A sharp na nyingine itakuja kwenye D. Hapo inakuwa imekamilika kodi moja. Hapa nyingine itakuja hapa na nyingine itakuja hapa. Kwa hiyo ukisikiza itakuwa hivi. Nyingine itakuja hapa na ya mwisho itakuja ni hapa. Tuisikilize yote kwa pamoja tuone. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuongezea base za noti huku. Kwa hiyo nitakuja ku click. Kingine ambacho nitakifanya sasa, kwa sababu ili eneo lina saundi kawaida sana, nitakachokifanya nitakuja kuikata hapa katikati. Kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kupiga drums. Kwa hiyo nitakuja ndaiduplicate huku ndani iliye kama bars mbili, nyingine itakuja hapa. Nitakuja kuicopy, nakuja kuipaste hapa na hapa. Nimelea snare tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwenye kiki ya kwanza itakuwa ni hapa.
Nitakuja kupiga na tom hii hapa. So kingine nakuja kupiga hi-hat hizi hapa. Sasa nitakachokifanya nitakuja kupunguza hizi baadhi za hapa, nitakuja kuipunguza na hii. So baadaye nitakuja kuziduplicate zote hizi. Control B na ziduplicate hizi. Kingine ambacho nitakifanya nitakuja kuadd bass ya kwanza kabisa ambayo itakuwa ni bass kama mbili. Kuna bass moja imepigwa kwenye mitaa kwenye chorus na kuna bass nyingine imepigwa kwenye mitaa kwenye verse. Hii ya kwanza niliyoipiga imepigwa kwenye verse, lakini hii ninayoenda kuipiga sasa hivi imepigwa sana sana kwenye chorus. Kwa hiyo nitakuja hapa nda add track nyingine ambayo itakuwa ni track 3. Baadaye nitakuja kwenye silence 1. Sasa hii beat nimetumia silence 1 lakini nimeitengeneza kutoka mwanzo kabisa. So kama hujaelewa namna nilivyoitengeneza, unaweza kutazama video ya Nyashishki, nimeonyesha namna nilivyokuwa naitengeneza hii bass kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So twende moja kwa moja tuanze kuipiga. Kwa nitakuja hapa kwenye bass, baadaye nitakuja kwenye key G hii hapa. Lakini kwa sababu ilikuwa ni bass ambayo imetoka kwenye chorus. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja huku kwenye hii hapa ili nisitoke nje sana. Nitakuja kwenye hii hapa kodi, nitaiselect yote, nitabonyeza Control C.
Control C, baadaye nitakuja kwenye hii hapa, nitabonyeza Control V. Kwa hiyo utaona bass yangu tayari ilikuwa imeshakuja. Kwa hiyo nitaishusha octave moja chini na bass ita sound hivi. Kwa hiyo hii ndio bass iliyokuwa imepigwa hapo, lakini kwa sababu sitaki iwe inalialia sana nitakuja kufuta hii hapa. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka, lakini kitu kingine ambacho kilipigwa hapa zilikuwa ni brass. Kwa hiyo kwenye brass pia nitakuja kuadd track nyingine tena hapa, na ambayo itakuja kupigwa hapa. Itakuja kupigwa mitaa fulani hivi hapa. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga brass nyingine ambazo zitafidia gap la hapa katikati. Kwa hiyo nitakachokuja kifanya, nitaingia kwenye brass nyingine ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo nitakuja ndaanza kwenye G. Unakuja hapo unabadilisha, unatumia grid ya 1 ya 3. Kwa hiyo nimekuja hapa nitaweka, baadaye nitakuja kuirudisha grid ile ile 1 ya 4 ambayo nitakuja kujazilizia vitu vya pembeni huku. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Baadaye nitakuja kuicopy hii hapa. Baada ya kuicopy hii nitakuja kuipaste tena hapa chini. Kwa hiyo itakuwa hivi. Sasa hii nitakuja kuishusha octave moja chini. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa kwa sababu nimepiga nani eneo kubwa sana, nitakuja kuzipunguza hizi, baadaye naziduplicate hapa na itakuwa hivi. So haya ni maeneo mawili tofauti. Eneo hili hapa lilikuwa ni la chorus na eneo la huku lilikuwa ni la verse. So ukiziachia zote kwa pamoja ita sound kama hivi. So hiyo ni kwa kifupi tu, lakini sidhani kama beat ilikuwa ina hivi vitu peke yake. Ilipigwa vitu vingi sana, lakini hii ni kama idea tu ambayo unaweza ukaitumia kuongezea vitu vyako vingine na ukatengeneza beat ambayo iko bora zaidi. Basi kwa leo mimi niishie hapa, nikushukuru kwa kutizama video hii na nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama ya kusubscribe pembeni, bonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kingine ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching, see you.